Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati mara baada tu ya kuhappen. Bana, hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo pia tumekuletea hapa ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, siku hazigandi, siku zinazidi kuporomoka kweli kweli. Hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kutoa tarehe ya mchezo wa ngao ya jamii na ufunguzi wa ligi ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League. Kwa hiyo hapa tumekuja kukuletea taarifa hizi ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii na ambazo zinazidi kuzua sura mpya siku hadi siku. Bana, ile tarehe iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kutoka katika mamlaka ambayo inasimamia michezo hapa Tanzania kwa maana ya TFF tayari wameshakwisha kutoa tarehe ya mchezo. Ni tarehe gani hiyo? Ni tarehe gani hiyo? Ni siku gani? Basi taarifa zote tunazo hapa katika meza yetu ya matangazo. Nikwambie tu kwamba endelea kubaki nasi hapa ili tuweze kukupasha taarifa hizi za uhakika kabisa, lakini cha msingi ni kwamba fuatana nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Kama ndo kwanza mara yako ya kwanza, nikwambie kwamba umeshakwisha kupita na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupita na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lilobaki ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Mara baada ya kusubscribe, kuna alama ya kengele itajitokeza pembeni hapo. Hakikisha kwamba unaibonyeza alama hiyo ya kengele. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi cha kufanya wewe utaitazama taarifa hii pasina shaka, pasina shida yoyote kabisa, kutokana na kwamba sisi HNT Media ni kituo bora cha matangazo na matangazo ya habari za kimichezo. Bana, Tanzania Football Federation kwa maana ya TFF tayari wameshakwisha kutoa tarehe ya mchezo wa ngao ya jamii. Taarifa ambayo ilitolewa kupitia ukurasa wa Instagram wa TFF, wameweza kutoa barua hii ambayo imeelekeza ni lini mchezo huo utachezwa. Yahusu mchezo wa ngao ya jamii, kichwa cha habari hapo juu cha husika. Napenda kuwafahamisha kuwa wanamichezo napenda kuwafahamisha kuwa mchezo wa ngao ya jamii katika kati ya Young Africans Sports Club pamoja na Simba Sports Club utafanyika siku ya tarehe 16 Septemba mwaka 2025 jijini Dar es Salaam. Tunazitakia maandalizi mema kuelekea katika mchezo huo wa kufungua pazia la ligi kuu ya NBC Premier League msimu wa 25 2026. Wako katika maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Mohamed Mkanga, naibu katibu mkuu, lakini pia imepita kwa afisa kwa makamu afisa mtendaji mkuu. Bana, moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa sana ni hii hapa ambayo inaionyesha tarehe ya mchezo wa ngao ya jamii ambao unapangwa kuchezwa katika siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 hapo katika uwanja wa Benjamin Dar es Salaam. Bana, tarehe hii ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu na hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wametangaza tarehe hii ambapo sasa timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga zianze kujiandaa na kuelekea katika mchezo huu, licha ya kwamba maandalizi yapo ya kutosha, lakini wamepenyezewa taarifa hii kuwa wajiandae kwa ajili ya mchezo huu. Bana, hapo mwanzo zilitajwa timu nne kushiriki katika michezo hii ama ufunguzi wa ligi hii kwa maana ya ngao ya jamii. Mshindi wa kwanza mpaka wa nne wangeshiriki, lakini kutokana na kwamba kubanana kwa ratiba na ufinyu wa muda, basi unaambiwa kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameamua Kutanisha timu mbili kwa maana ya mshindi wa kwanza na wa pili, ambapo mshindi wa kwanza alikuwa ni Da Young Africans, lakini mshindi wa pili alikuwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo wamba hawa watakutana siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 ili kuchuana na kuona ni nani ataibuka na ubingwa katika mchezo huo wa ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii. Jinsi ambavyo kwa misimu kadhaa Young Africans amekuwa mbabe katika uso wa mnyama mwekundu wa Msimbazi. Je, ataendeleza ubabe huo na msimu huu? Basi majibu unayo hapo katika comment section hapo. Hakikisha kwamba katika comment section hapo unaweza kutiririka na kuniambia kwamba unaiona vipi Simba ya msimu huu. Je, hawatakuwa wateja kwa mara nyingine mbele ya Young Africans ama Young Africans muda wao na umekwisha, sasa ni time ya Simba Sports Club? Comment zote zitiririshwe hapo katika comment section, alafu sisi tutakutana nazo katika wasaa wa kusoma comment ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga hili la michezo. Jana mapema amesikika msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumzia na kutoa taarifa rasmi juu ya kikosi cha Young Africans ambacho kinafanya train katika uwanja wa KMC Complex. Wao hawana time kabisa ya kutoka nje ya nchi kwenda kufanya pre-season. Pre-season yao inafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wao wameona panafaa kuwa ni sehemu sahihi ya pre-season. Mbali na Simba ambao wao wapo Egypt katika mji wa Ismailia, ambapo wao pia wanaendeleza kambi yao ya pre-season wakijiandaa. Lakini kwa taarifa hii iliyotolewa sasa ni dhahiri shairi kwamba na wao wataanza maandalizi juu ya mchezo huo wa ngao ya jamii ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9. Licha ya kwamba klabu ya Simba imeripotiwa kucheza michezo kadha wa kadha za kirafiki, michezo miwili ambayo imeripotiwa na klabu ya Simba. Mchezo wa kwanza Simba ikibuka na ushindi wa mabao mawili, mabao yakifungwa na Bajaber lakini pia na mshambuliaji Jonathan Sowah. Lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wao wamecheza mchezo mmoja wa kirafiki wakikaribishwa na Lion Sports, ambapo wameweza kuishushia kipigo cha mabao 3-1, mabao ya Young Africans yakifungwa na Andaboyel Pacome Zouzoua pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto beki wa Makombe. Lakini katika mechi ya pili ya kirafiki kwa upande wa klabu ya Simba, Simba aliweza kuruhusu mabao 4-3 kwa taarifa za uhakika kabisa ambazo tunazo na ambazo zimetolewa na watu wa karibu na viongozi wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Kwa maandalizi haya, je, yanatosha kukutana na klabu ya Young Africans ambayo ina kumbukumbu nzuri ya kuwafunga Simba mara 5 mfululizo juu ya kila ambacho kinatajwa kinafanyika huko Ismailia? Basi unaambiwa kwamba huko Ismailia watu wamenuna kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakuja kufuta uteja na wanakuja kuweka heshima juu ya mechi zinazokwenda kuanza kutimua vumbi hapo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la FA kwa maana ya CRDB Bank Federation. Lakini unaambiwa kwamba kuna mechi ya ngao ya jamii ambayo Simba atakutana na klabu ya Young Africans. Katika mashindano yote haya huenda Simba atakutana na klabu ya Young Africans pasina kukwepa kitu chochote. Katika mechi mbili za Ligi Kuu ya Tanzania Bara lazima klabu ya Young Africans wakutane na Simba home and away. Lakini katika ufunguzi wa ligi kwa maana ya ngao ya jamii Simba lazima kutane na klabu ya Young Africans. Lakini kombe la FA huenda pia kama kusipokuwa na ratiba kubadilika ama kuwa na kusipokuwepo na mengine ambayo yanaweza akatokea hapo, basi unaambiwa kwamba Simba pia anaweza akakutana na klabu ya Young Africans. Bana, haya yalikuwa ni machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia. Ni kusihi kwamba endelea kubaki nasi hapa katika anga hili la michezo ili uweze kupata taarifa za kimichezo, taarifa kedekede ambazo tunakuandalia hapa mwana michezo mwenzangu. Ni wakati wako sasa kutuamini na kuhakikisha kwamba unatulia nasi katika update zijazo, na hii hapa ni HNT Media ambayo Letea taarifa hizi za kimichezo. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili uwe mwanafamilia kabisa wa HNT Media ambaye inakuletea taarifa hizi za kimichezo kila siku, kila wakati, na uendelee kupata taarifa zetu katika mitandao mingine ya kijamii hasa Instagram na TikTok ambapo utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa za kimichezo. Endelea kubaki nasi na hii hapa ni HNT Media. Bye bye.